Unajua sasa kuna vitu viwili, kuna kumdhamini mtoto katika maisha na kuna kumlea mtoto. Wazazi wengi sasa hivi tunadhamini watoto. Ukimdhamini mtoto, yule mtoto baadaye naye atakuja kukudhamini. Ukimlea mtoto, yule mtoto atakuja kukulea. Haya, udhamini wa mtoto ni upi na ulezi ni upi? Udhamini ni hivi, mazingira yamebadilika, lakini Waislamu tuna haki ya kukabiliana na mabadiliko haya mazingira ili tuwalee watoto badala ya kuwadhamini. Kumdhamini ni vipi? Mtoto nursery school, yuko boarding school, yuko Kampala, mzazi wake yuko hapa. Mtoto yuko Kenya, mzazi wake yuko hapa. Hawa wanakuja kuonana kila wakati wa likizo tu, baada ya miezi 6, baada ya miezi mingapi, inakwenda hivyo, darasa la kwanza mpaka la saba inakuwa hivyo hivyo. Anayemlea huyu mtoto sio yule mzazi wake, ni matron au patron. Sasa mtoto anakuwa namna hiyo mpaka chuo kikuu, anaingia mazingira ya boarding, kuonana na mzazi wake huwezi ukahesabu kwa mwaka kwamba anaonana masaa mangapi. Huyu mtoto huyu, matokeo yake, na mzazi kazi yake ni moja tu, tukumbushane hapo. Mzazi kazi yake ni kupeleka pesa tu, pesa ya ada, pesa ya nini, kunahitajika chakula, kunahitajika nini, nguo, kila kitu atapeleka. Huyu mzazi ni mdhamini, sio mlezi. Mpaka anamaliza chuo kikuu, yule mtoto amedhaminiwa maisha na baba yake na mama yake. Matokeo yake huyu mtoto akishapata kazi yake, na yeye mzee amefikia mahala pa kustaafu, mahala ambapo anawataka watoto kwa ukaribu, mtoto naye anafanya kazi ya kumdhamini mzazi, hana malezi na mzazi. Yule mzazi ndio wakati ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizizungumzia asharati saa akasema ni ule wakati, moja ya asharati, dalili za kiyama, ni ule wakati ambapo mjakazi atamzaa nani? Bwana wake. Mjakazi atamzaa bwana wake, ni kwamba itafikia mahala mzazi atakuwa ni mjakazi na mtoto atakuwa ni bwana. Huu ndio wakati ambao huu tunawalea nini, tunawadhamini watoto. Atakupa kwa khiari yake, sio kwa kuguswa kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Kwa nini? Ndani ya moyo wake hakuna wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kwa hiyo moja ya kazi ya madrasa ni kufanya tutakapokuwa sisi wazee tusidhaminiwe kama watu wa Ulaya wanavyowadhamini wazazi wao. Ukifika miaka 60, 70, ueleweki eleweki, mtoto anaona huu ni mzigo, anakwenda kukulipia kwenye kituo fulani huko mwaka mzima, na anaona anafanya ihsani, atakulipia zaidi hata miaka 10, 20, na huyu kaeni nayo mpaka kifo chake. Anakuja mara moja moja, baada ya miaka 3 anakuja kuambia yuko salama, yuko hai, kafa. Eh? Ndivyo inavyokuwa. Na kule kuna watu wanaoajiriwa maalumu kwamba huyu ni wa kumuosha mzazi wa fulani. Mzazi anaoshwa kama gari, anaoshwa kwa pigwa mipira pale kama gari, hakuna nani, hakuna stara, hakuna. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu watu wa Ulaya hawalei. Watu wa Ulaya wanadhamini watoto. Mtihani huu umeingia ndani ya jamii ya Kiislamu kwa sababu mtoto ambaye tangu kindergarten mpaka chuo kikuu hamjui Mungu na Mtume,